Usimkatie mtu tamaa. Ndugu zangu, makundi yetu sisi binadamu tumegawanyika. Kuna watu ambao ikitokea misiba, zikatokea changamoto, yakatokea matatizo, huwa wanaketi kabisa kuanza kulia tu, kulia tu, na wanaishia hapo kwenye kulia tu. Hao ndio tunaosema wamejikatia tamaa, na pengine hata wamewakatia wengine tamaa kabisa. Lakini kundi la pili ndio hili sasa la kina Yuda Makabayo. Inatokea changamoto, haishii kulia tu, anasema nifanye nini? Nitoke hapa, kwa sababu ndio lengo, nitoke hapa. Nitabaki hapa mpaka lini? Nifanye nini nitoke hapa? Na hawa ndio walio sahihi kimsingi, wanaonesha tabia ya mtindo huu ndio walio sahihi. Kwamba ndugu zangu, yasitokee matatizo mtu akabaki ameketi analia kama walioketi kule kando ya mito ya Babeli, wakalia tu wakiikumbuka Sayuni. Sasa lakini wanafanyaje? Wabaki hapo sasa kando ya hiyo mito miaka nenda rudi? Hapana, lazima wafikirie kwamba tunafanya nini ili tutoke hapa. Wafikiri pia na ni kipi kimetufikisha hapa, lakini vile vile wafikiri sasa tutafanya nini ili tutoke hapa. Hiyo ndiyo tabia njema ambayo daima mwanadamu na hasa Mkristo Mkatoliki sisi ni muhimu sana kuendelea kujitahidi kuwa nayo katika maisha. Yuda anapatwa na misiba, kundi kubwa kabisa la watu. Afadhali hata sisi ni mtu mmoja tu Mungu amemchukua kati yetu, huyu tunayesali kumwombea. Lakini Yuda kafiwa kundi kubwa kabisa alilokuwa akilitegemea, na pengine sisi tungeweza kuona labda wamechukuliwa watu tuliowategemea sana, lakini mtazame Yuda na vita alizokuwa anakutana nazo, uone jinsi alivyowategemea wale watu ambao walikufa mbele yake. Kwa sababu Yuda alikuwa kwenye mapambano na maadui kabisa, na wale ni askari na kadhalika. Maana yake kama wangekufa tuseme wote, Yuda anabaki peke yake, maana yake alikuwa hatarini kuuawa pia na yeye na wale maadui. Kwa Yuda anaondokewa na watu ambao aliwategemea sana sana sana, pengine alikuwa kwenye hatari zaidi kuliko hata sisi ambao tunaondokewa na watu pengine nyakati hizi. Sasa lakini yeye pamoja na kuondokewa na watu aliowategemea pakubwa mno, lakini bado haishi kuketi na kulia. Anapatwa na changamoto zile, anafikiri mara moja, nifanye nini? Sasa hapa sio mwisho wa maisha, tunapaswa tuendelee kusonga mbele, nifanye nini? Na wazo la kwanza linalokuja kwa watu ambao wanatafakari daima yaliyo mema huwa ni mawazo mazuri daima. Ndio maana watu tunafundisha wakati fulani kwamba ni vizuri Mkristo Mkatoliki kujitahidi kila mara kutafakari mambo yaliyo mema ya kibiblia na mengine mengi, mafundisho ya kanisa, fadhila na kadhalika, kusudi yanapotokea kutokea, unapoanza kutafakari yaje mawazo mazuri yaliyo sahihi ya kukusaidia kusonga mbele na si vinginevyo. Hilo ndilo jambo ambalo ndugu zangu tunalifanya sasa, tukiiga desturi hiyo ya kanisa. Kanisa Katoliki hili kupitia hata hawa kina Yuda Makabayo limejifunza desturi hiyo tunayosema usimkatie mtu tamaa na wala usijikatie tamaa. Kinyume cha kumkatia mtu tamaa ni kufanyaje? Ni kumpambania. Usimkatie mtu tamaa, endelea kumpambania mpaka kieleweke. Na ndio maana tunafanya, tunaendelea kumpambania huyu ndugu yetu Catherine mpaka kieleweke. Tena tuna uhakika kama alivyokuwa na uhakika Yuda kwamba huo sio mwisho, mauti sio mwisho, hawa watamuona Mungu tu. Sisi tutimize wajibu wetu wa kuwapambania mpaka kieleweke, na kweli kitaeleweka na watamuona Mungu. Hata hiki tunachofanya hata sisi wenyewe ndio kuendeleza hiyo desturi, kuto kumkatia mtu tamaa. Tunaendelea kumpambania kwa sala zetu mpaka kitaeleweka, na kweli atamuona Mungu. Na mimi ndugu zangu nimekuja kugundua baadaye kwamba kumuona Mungu kwa kweli Si kazi ngumu sana kama wengine wanavyoweza kufikiri. Si kazi ngumu sana. Yaani unahitaji kufanya jambo moja tu ambalo hata kwenye somo la kwanza tumelisikia. Kujitenga na dhambi, hasa yale madhambi mazito mazito. Hicho tu. Hivi vingine hivi, si kanisa linaendelea kupambana, tutafika. Yaani mtu ajitahidi tu apambane na madhambi makubwa, ajitenge na madhambi makubwa makubwa. Hivi vingine vidogo vidogo, sisi tuna bahati sana kanisa Katoliki, kwa sababu kanisa linatupambania madaima, linatupambania. Kwa hiyo tutakosa bahati ya kupambaniwa na kanisa pale tu tutakapokumbatia magumu mno, yale mazito, yale madhambi ya mauti. Lakini kama tutajitenga na dhambi za mauti, hizi kasoro nyingine kanisa litatupambania, litakuwa ni swala la muda tu. Lakini Mungu tutafanyaje? Tutamuona. Na mimi ndio mmoja kati ya uzuri ambao nimekuwa nikiutafakari na kuona katika kanisa Katoliki, upekee kabisa. Kuna watu siku hizi hivi za karibuni hapa wametuimbia wimbo, wanasema wao wanajivunia nini? Kuwa Wakatoliki, wamezaliwa kwenye moja kanisa takatifu Katoliki la mitume na kadhalika. Sasa hawa watu ukiangalia katika mashairi ya wimbo wao wametaja vitu fulani fulani, sijui na sakramenti nzuri na kadhalika na nini za kutupeleka kwa Mungu, sawa. Lakini moja kati ya kitu cha nyongeza ambacho mimi najivunia kuwa ndani ya hili kanisa, wao hawajakitaja. Kitu cha nyongeza ambacho mimi najivunia kuwa ndani ya hili kanisa moja hili tulilomo, na ambacho kwa kweli kwa hicho pia ningetamani kila mmoja asifikiri kwenda nje ya hili kanisa, ni hiki ambacho tunakisema sasa kwamba sisi tuna bahati, kanisa linatupambania daima. Yaani tuna bahati kweli, kanisa linatupambania daima. Kuna watu wanaingia kwenye imani ambazo ninaweza kusema ni kama wamekata nini, wamewakatia watu tamaa kwamba baada ya maisha haya tumefanyaje? Tumekwisha. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo kanisa hili, moja kati ya uzuri ni huo kwamba litaendelea kukupambania kwa sala, sadaka zake, vitu vingi, si hija na nini, litaendelea kupambania mpaka utamuona Mungu siku moja.